Jumapili ni siku ya kuabudu kwa wale wa Kristo, na mie siku hii ilinibidi nijongee kusali hiyo Dominika angalau nikafute dhambi zangu, kwani muda mrefu nilikuwa sijajongea malangoni mwa Bwana. Sheria ya kanisa zinatutaka wale wote kuhudhuria Dominika na sikukuu zilizoamriwa. Hapa Mwanakwetu ni mgeni katika jiji la Dodoma na mkazi mgeni wa eneo la kijiji cha Chamwino Ikulu, hiyo ikiwa ni Septemba kuelekea Oktoba 2021.
There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani.
Akajiuliza, je, kanisa Katoliki lipo wapi? Mwanakwetu alibaini kuwa watu wa kijiji cha Chamwino Ikulu wana kanisa Katoliki zuri na msikiti mzuri ulio karibu sana na ikulu yetu. Nyumba hizi za ibada ni kwa shukrani ya marehemu Rais John Magufuli ambaye leo hii hatunaye tena. Chamwino Ikulu kuna makanisa mengi na misikiti kadhaa. Magufuli keshafariki, hisani yake kwetu kwa kutujengea sasa haipo tena. Sasa ni zamu ya sie tulio hai kuijenga misikiti na makanisa yaliyobaki yalingane na hadhi ya ikulu yetu. Tena katusaidia, maana ramani ya kanisa zuri na msikiti mzuri katuachia. Mwanakwetu alipoyasikia hayo akasema moyoni, raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Mwanakwetu alipouliza kanisa Katoliki lipo wapi, alielekezwa upande lilipo kanisa hilo, na kwa kuwa nyumba yake ilikuwa ya kimaskini maskini iliyokuwa na vyumba vitano ikiezekwa chumba kimoja tu. Ipo njiani aliwasikia vijana wakiimba nyimbo za Kikatoliki wakielekea kanisani siku hiyo ya Dominika, na huku awali alisikia mapigo ya kengele za kanisa hilo. Alichomoka kitandani kwake saa 11:40 ya alfajiri hiyo ya siku ya Dominika na kufunga bidamu za viatu vyake, akafunga zipu ya jaketi lake jeusi na kutoka katika ua wa miti wa nyumba yake hii na kuanza safari ya miguu kuelekea kanisani. Alipokuwa njiani huku akiongozana na wanafunzi ambao kwa kuwatazama alibaini kuwa wanasoma shule ya sekondari Chamwino Ikulu ambayo ni shule ya umma na bweni kwa wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6. Huku kundi hilo la wanafunzi wasichana na wavulana wachache wakiimba nyimbo hizo za kanisa Katoliki.
And love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Mwanakwetu kumbuka anakwenda kwa mara ya kwanza eneo hilo kanisani kusali. Akasema moyoni, leo sitaweza kupotea kanisani, niambatane na hao wanafunzi mabinti ambao kiumri wanalingana kabisa na binti zangu. Palikuwa na kikundi kikubwa cha wanafunzi hao ambao waliongozana nao kwa mwendo kama dakika 15 hadi kanisa Katoliki la Bikira Maria Imakulata, parokia ya Chamwino Ikulu, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Mbele ya Mwanakwetu kulikuwa na kundi la wanafunzi kati ya 11 au 15 na nyuma yake kulikuwa na kundi lingine la wanafunzi kama 9. Mwanakwetu yu katikati akiwa umbali wa mita kadhaa. Kwa kuwa siku hiyo kulikuwa na upepo unaovuma vizuri, wanafunzi hao wa kike walikuwa na mazungumzo mazuri juu ya maisha ya wazazi wao huko kwao. Binti mmoja akawa anasema, mimi baba yangu ana mke mmoja, hana mchepuko. Binti wa pili akajibu, ahaha, wapi? Inawezekana baba yako ndiyo anaye mke mmoja, lakini ana michepuko kibao. Nyumbani kamweka mama yako anatawa. Wewe unaona ati mama yako yuko mwenyewe, Ngoja afe, utaona atakavyowaleta ndugu zako kibao. Mimi baba yangu ana mke mmoja, lakini najua lazima atakuwa na michepuko mingi tu, na hata nikiambiwa wewe ni ndugu yangu siwezi kukataa. Msikilizaji wangu, mabishano yanaendelea hivyo hivyo, huku safari ya kanisani inaendelea, naye Mwanakwetu akiwa katikati ya kundi hilo akipata hisani ya kufahamu kanisa hilo lilipo bila ya kundi hilo la wanafunzi kufahamu hilo. Mada hiyo ilimvutia sana Mwanakwetu, japokuwa alikuwa amevaa masikioni mwake kiongeza sauti kutoka katika simu akisikiliza wimbo wa Let's Get It On wa Marvin Gaye.
Trying to hold back this feeling for so long. And if you feel like I feel, baby, then come on. Oh, come on. Woo. Let's get it on. Ah, let's get it on. Let's love, baby.
Ilimbidi auzime ili aweze kuwasikiliza wanafunzi hao waliokuwa katika mazungumzo mazito ambayo hakutarajia kama yatazungumzwa na mabinti dhidi ya baba zao wa kuwazaa. Mwanakwetu akasema moyoni, kumbe ndivyo mabinti zetu wanapotuzungumzia. Mazungumzo ya mabinti hayo yaliendelea. Mimi nawaambieni kwa ukweli wa Mungu, wanaume hawana maana kabisa. Sie nyumbani kwetu kuna jirani mwana binti wa kazi. Yule binti ni rafiki yangu sana, kwani ni msusi mzuri, na hata kama nina dawa ya nywele mitindo kama bobu, bati, mkeka na moja kwa moja anaweza kuichana. Huwa anaenda kila mara wakati wa likizo anichane na kunisuka. Sasa alinisimulia kitu juu ya baba wa nyumba ile ambaye anaishi na mkewe ambaye ni muuguzi. Kumbuka msikilizaji wangu, tupo njiani kuelekea kanisani. Sasa Mwanakwetu alikuwa jirani na hao wanafunzi, na sasa walikuwa kando ya ukuta wa ikulu ya Chamwino. Ilibidi Mwanakwetu avae kiongeza sauti masikioni mwake, lakini hakuucheza wimbo ule wa Let's Get It On tena ili kuyasikiliza mazungumzo yao, huku akitikisa kichwa kuwadanganya kana kwamba anasikiliza kitu katika masikio yake. Kumbe alikuwa akitega sikio kweli kweli mazungumzo yao mabinti. Mjadala ukaendelea. Binti huyu wa kazi, kwa kuwa baba huyu anamtaka sana kimapenzi, lakini anaogopa kuleta balaa katika nyumba hiyo. Na kila mara mama mwenye nyumba akienda zamu za usiku hospitalini, basi shughuli ndio hiyo hiyo, mara kagonga hodi, mara niletee hiki, mara kile. Baba huyu hajatulia. Sasa wakati akiendelea kumtaka kimapenzi, binti huyu wa kazi huwa anasikiliza hata mazungumzo ya simu ya baba huyu mwenye nyumba. Na baba huyu mwenye nyumba inaonyesha kuwa ni kishada mtembezi. Binti mmoja akasema, kishada mtembezi maana yake nini? Binti huyu akajibu, maana yake hajatulia, ni muhuni. Binti wa kazi akasema kuwa kutokana na usumbufu huo, mambo ya kuamua ya binti huyu wa kazi yalikuwa mawili tu. Je, ampe au aache kazi? Binti huyu mwanafunzi akaendelea kusimulia, akasema kuwa yeye ni mwanafunzi, aliulizwa atoe ushauri. Akasema kuwa tena anaulizwa mambo magumu kama haya, ashauri nini tena? Akasema yeye alicheka tu, alafu akamwambia nitakupa jibu. Binti huyu aliendelea kusimulia. Likizo iliyopita nilipokwenda nyumbani nikamuuliza, nipi vipi mambo yenu yaliishaje na yule baba? Binti wa kazi alicheka sana, akaniambia ni habari ndefu. Nikamuuliza, mlishamalizana? Maana malalamiko siyapati tena, nataka uniambie ili nikupe ushauri. Binti huyo akasema wakati anakaribia kurudi shule, binti wa kazi alimwambia kuwa kuna siri nzito atamsimulia, lakini asimwambie mtu. Akajibu sawa. Siku ya kuvunja kikombe ilifika. Binti wa kazi akaniambia siku moja akiwa amekaa akitazama michezo ya kuigiza katika runinga ya hapo nyumbani muda kama wa saa 4 usiku, baba huyo akamwambia, mwanangu, mbona ulali? Nenda kalale, sasa hivi ni usiku. Pia kumbuka watoto wanaenda shuleni kesho mapema, usije ukachelewa kuamka na ukaja kugombana na mke wangu, na si unamjua mke wangu yeye namna alivyo mkorofi. Binti wa kazi akasema ni kweli, niliona ni hoja nzuri, nikaenda zangu kulala. Basi ilipofika saa 11 ya asubuhi, binti wa kazi aliamka kuanza majukumu yake. Kwanza akaenda kuchukua ufunguo uliowekwa juu ya friji, na mara alipoamka akashangaa anasikia mlango wa chumba cha yule baba nao ukafunguliwa. Nyumba hii ilikuwa giza.
Basi yule binti wa kazi alisema, akatulia kimya aone kitakachotokea. Yule baba akaja hadi jirani ya friji na kupapasa. Kukiwa na giza, akakutana na mkono wa yule binti wa kazi umeshika funguo. Akashtuka. Ah, hapa kumbe kuna mtu. Binti wa kazi akasema, ndiyo baba. Mwanangu, umeshaamka kumbe? Binti wa kazi akasema, ndiyo baba. Oh, pole sana mwanangu. Basi naomba funguo. Basi binti huyu yule wa kazi akampa funguo yule baba, akafungua mlango na kutoka nje. Wakati anatoka nje, akaona kuna mtu mwingine akiambatana na yule baba. Alikuwa ni mwanamke ambaye sura yake aliifahamu, akiishi nyumba jirani. Akamsindikiza na kisha akarudi zake ndani ya nyumba hiyo. Baba yule akamwambia binti wa kazi, mwanangu, hili uliloliona usimwambie mtu. Binti wa kazi akamwambia baba, hakuna neno. Baba, sawa, sintomwambia mtu. Kweli sasa ikawa desturi ya baba yule kumuingiza mama yule jirani katika nyumba hiyo, kila mkewe akisafiri au akiwa zamu za usiku. Mama huyu jirani alikuwa akija na kulala bila ya wasiwasi wowote, na hata binti wa kazi alijenga urafiki mkubwa na mama huyu. Baada ya tukio hilo, baba huyu aliacha tabia ya kumtaka binti huyo wa kazi kimapenzi, na hilo lilimuokoa binti huyu kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na baba huyu. Binti wa kazi alikuwa akijiuliza, du, wanaume ni watu hatari kweli. Watu hatari kweli, unamuingiza mwanamke mwingine katika kitanda unacholala na mkeo. Maisha ya binti wa kazi yalikuwa mazuri, na baba wa nyumba hii alimpenda sana, na hata alipokuwa akigombezwa na mkewe alitetewa mno, hadi mama wa nyumba hii alidhani kuwa mumewe ana mahusiano na binti wa kazi, wakati hilo halikuwa na ukweli wowote ule. Kumbuka msikilizaji wangu, tupo njiani tunaenda kusali. Sasa tulikuwa tunakaribia kuingia katika eneo la kanisa hilo la Bikira Maria Imakulata, parokia ya Chamwino Ikulu, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Na mie sikuweza tena kuyasikia mengine waliokuwa wakiyazungumza. Hapo kila mmoja hali ya misa ilimjia. Mabinti hao waliingia kanisani na kukaa katika mabenchi ya kwaya ya kanisa hilo na kuimba katika misa yote ya siku hiyo. Na hata wakati tunarudi nyumbani sikuweza kuwaona tena wale wanafunzi, na hata kama ningewaona kuwauliza kilichoendelea katika kisa hicho kisingeleta picha nzuri kwao, kwangu, kwa umri wangu mimi kama mzazi.
I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling for so long. And if you feel like I feel, baby, then come on. Oh, come on. Woo. Let's get it on. Ah, let's get it on.
Mwanakwetu alirudi zake nyumbani Jumapili hiyo, huku akiendelea kumsikiliza Marvin Gaye na wimbo wake wa Let's Get It On. Mwanakwetu upo? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
We're